Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mie ni Mdarisi Mdadisi, lakini leo nimetembea katika shule ya upili ya St. Charles Humwend. Hapa ndiko nilikosomea, hapa ndiko nilikoanza safari yangu ya kuwa mwanahabari. Na leo nakutana na wanafunzi hapa. Jina lako nani baba?
Song, song,
Ha? Zungumza kwa sauti watu wakusikilize bwana.
Osonga, Osonga.
Wesonga. Eh. Osonga. Osonga jina moja kama chapati.
Yes.
Unajua chapati ndo lina jina moja. Jina lako kamili ni nani?
Osonga, Osonga.
Ha? Hakuna jina jingine? Hakuna jina gani?
Iko peke
Asante sana. Na wewe?
Naitwa David Baraza.
David Baraza.
Ya,
Ukiwa mkubwa ungependa kufanya kazi gani?
nikiwa mkubwa ningependa tu niwe mwalimu.
Eh. Mwalimu?
Ah,
Mwalimu wa Kiswahili ama mwalimu wa hisabati?
mwalimu wa Kiswahili.
Mm.
Ah,
Kwa hivyo Kiswahili unapita sana eh?
Kiswahili nakielewa.
Eh, songa karibu baba. Jina?
Naitwa Shaja.
Shea Jack.
Oshaja.
Oshea Jack eh? Ungependa kufanya kazi gani ukiwa mkubwa?
Ningependa kuwa daktari.
Daktari. Eh, kuna daktari wa mitishamba na kuna daktari wa hospitalini na kuna daktari mganga. Kwa hivyo yako ni gani? Kwa hospitalini eh? Asante sana. Huyu
Mimi naitwa Julius Owino.
Julius Owino, kazi gani?
Yes. Kazi yangu ningependa nikuwe daktari wa hospitali.
Daktari wa hospitali. Daktari wa hospitali eh? Kuna daktari wa hospitali yule wa mkunga eh? Wa kuzalisha wanawake ama ni wa kupasua watu?
Wa upasuaji.
Hmm. Wa maiti ama wa binadamu?
Ah, wa binadamu.
Asante sana. Na wewe je?
Mimi naitwa Patrick.
Eh.
Nikiwa mkubwa ningependa tu kuwa kama mtangazaji.
Hebu angalia bwana na kuangalia hivi bwana. Ati nani?
Mtangazaji.
Mtangazaji. Hebu tupe kifungu tu waweza kutangazia habari ili naye msikilizaji na mtazamaji aone una kipawa kweli.
Kwa Kiswahili.
Hata lugha yote ukipenda, kwa Kijaluo, Kikuyu bwana. Manake siku hizi mambo mengi.
Good morning and welcome to our news bulletin. Today being on Saturday, 26 of February. I'll be your news anchor, Okoth Richard.
Mm. Tuendelee, tupe habari. Umejitambulisha, habari bado?
Sina habari.
Mwanahabari hana habari. Hawezi tuambia leo mgeni mwanafunzi wa kitambo katutembelea bwana. Hizo ni habari bwana. Habari yako.